Up my people? Hii ni Dagoretti. Welcome to the show. Naitwa Hype Bonny na nilisema tuna focus na wasanii wa Dagoretti. Welcome to the show kwa sababu leo itakuwa ni siku ingine poa tena sana kupatana na mzito. Naitwa Mr.
Au sio?
King, ule mbaya, au sio?
Yeah.
So leo tunataka tuchambue ngoma za King na nilikuambia kama kawaida, nikishaleta tu msanii amekaa tumsupport. Make sure unaingia hapo YouTube unaandika Mr. King, atatupatia handles zake zote, then wewe una follow tu. Wewe ni kusikiza vitu mbaya zinatokea, au sio?
Yeah.
Hype Bonny in the building, kama kawaida, kama kei, kama dawa, ndio Mr. King hapa ameshawasili, au sio?
Yeah.
Mr. King, manze welcome manze.
Yeah, man.
Welcome.
Kabisa manze, nashukuru sana. Manze, na mimi kitu nawaambia hapo hivyo nje, madem magaldem wangu wote mnatesa tesa. Bana, nikubali niko na Hype Bonny hapa hivi.
Yeah.
Manze.
Mtese kabisa, sio? Na pia mnatesa na limit.
Si ati nini.
Si ati mtese sana, au sio?
Si ati nini, si ati nini kabisa.
Welcome to the show Mr. King.
Thanks manze.
Manze najua Dagoretti we the best, unaona?
Always man, Dago to the world. Nikubaya.
Afu nilikwambia, yani niliwaambia Dago tuko na hiyo unity. Si tunapendana Dagoretti. So mtaa zingine mi sijui si wako aje. Kama mi niko poa najuanga Mr. King ako sawa. So side yenyu nyi mi sijui hao wako aje.
Si ati nini. Manze, sasa mimi tunaweza sema tu yani, unajua wasee wako poa tu uko poa kivyako, unaona? Wewe unafaa kumake hiyo day kwe ile day manze, unaona? Ukiwa down hiyo day itakuwa down. Sasa mimi tunaweza kuambia tu yani kujibamba daily. Yani stress weka kando, stress weka kando. Yeah man.
So Mr. King, kabla tuanze, jipige intro, waambie wasee handles zako.
Yeah man. Kweli.
Juu najua tukiingia kwa story itakuwa ni ngori.
So ka kawaida, call me Mr. King, nikishika this mic nina smile nikispin, I'm the one in the game na bado wana claim rhymes hazitoshi, mashosi zikosi, mfuko manoti dem. Nina roll kama moti, fresh like a star, nina move na masaa, mchezo weka kando, heta songa mbali, before ni kukick na marhyme na mapunchline. Maze, I go by the name King Namba 8, YouTube King Namba 8, Facebook King Namba 8, Instagram King Namba 8, na platform yoyote unajua King Namba 8. Ni kubaya.
Kila kitu ni King namba 9.
Kila kitu ni King Namba na.
Namba 9.
So manze, ingia tu hapo YouTube nipige support vile naweza. Mangoma ni moto moto na si tafadhali.
Zinakaa mkukam.
Zinakaa kama hata mtazisikia zingine hapa kwa hii show. Stay locked manze, usiende mahali. Stay locked.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Kama kwa mtaka tu achukue, kama kuna jua achukue tu kitu baridi ajitulize.
Si ndio hiyo sasa. Jiburudisha hapo na kajuo, kasoda baridi, kimbilia hapo kwa duka ni nini kama iko kwa hao hapo mara that that.
Yo manze, Mr.
Au sio?
King niambie, hii wiki kwa aje kwako?
Hii wiki imekuwa fiti. Isipokuwa tu jana tu manzee nilikuwa involved kwa fight fulani hapo hivyo hatari mtaani. Na wase kuna wase tuna kuna beef nao mbaya sana, wase wa Gota City. Sasa tulipata na mmoja wao tukavuana mbaya sana, hizo unaona kama nimefura huku. Unaona? But sasa itakuwa tu fiti soon.
So reason ilikuwa nini nyinyi kufight?
Sasa ase although singelifaa kuwaleta kwa topic lakini itabidi niwaguzishie kiasi yani unajua. Hasa ile Tofala na kambi, jeshi ya Dago mzima. Na sote sasa tulireply yani sasa ikabidi yani tumake hiyo fight kwa yetu pia unaona.
So mlikuwa mna fight Dagoretti to
Ilikuwa Dago versus Gota City. Kuna udema anaitwa Mungai Eve pia. Udema alitukosea sana huku Dago unaona? Na najua huyu nani anakuwa anaongea saa hizi. Huyu ni King namba 8. Alitukosea mbaya sana na sisi tunasema tu ni aje akamuku mtaani apologize. Na si kila kitu kitakuwa fiti. Na kama bado anaendelea hivyo ni kuvuana daily.
Ah, hapana.
Ni kuvuana daily.
Hiyo mimi nitakataa. As in sisi place imefika hatufai kupigana na wase wengine.
Yeah man.
Kama ni issue tunafaa kuimaliza simple na hatutaki story mingi, hatutaki violence, hatutaki.
Kweli mtu wangu. Mazee, ndio pia mimi nasema pia mimi sitaki story mingi, lakini mimi ni msee mbaya pia. Unaona?
So nilikuwa nataka wase wakamtua tu apologize, ama kama hawezi come wa apologize kwa mneti. Pia sisi tuta apologize kwa mneti na kila kitu kwa sawa tu. Hatuna time ya beef manze, au sio?
Yeah, tusukume mziki tuache beef.
Yeah man.
Alafu kwa hizo
Beef iachie sukuma, ongeza na sukuma kule na ugali eh. Jala eh eh eh.
anaitwa Mr. King.
King namba 8 ni kubaya.
So, King, kutoka hebu ambia wasee wewe umeanza mziki lini?
So mziki nilia back in 204, nakumbuka fiti sana hapo Kamkunji Kibera. Tulikuwa na boys gani anajiita Otile Black. Wase wanajua Otile Black manze, tumetoka tumegrow mtaani namba 8. Show tumepiga huko Kamkunji, wase wote wanajua Kamkunji. Lakini saa with time nika move on, unajua pia huwezi kaa place umezaliwa ukagrow, unafaa umake pia steps, unaona. So ilibidi sana nika make step nikakuja huku Dago, ndio nikakama nikapata na kina Sufuri, kina Mkadule na wase wote tu manze. So vibe ni huku.
Vibe ni Dagoretti.
Vibe ni Dago.
So kutoka ukuje Dago, maana Dago venye wasee.
Ba. Kutoka nikamdago manze nilikam nika like vibe nini. 206 hapo hivyo ndo nikaingia kambi fulani iko hapo hapo Dagoretti tu hapa kwa maji. Wase wenye wanajua kambi fulani. Wase wengine wanajua kama Cheesy Tech. So nikama hapo hivyo ilikuwa home of talents, unajua home of legends kama kawa. Hapo nilianza ma freestyle zangu saa big time. Sasa kuingia kwa game kwa jisahau huku ilipata kama yani wase wamechangamka kwa industry mbaya, unaona? So ilibidi sana nikaingia kwa hiyo gang gang. Na wase wengi wananiulizanga, wewe King namba 8 tena uko Dago. Lakini mimi nawaambianga mimi si King namba 8 wa Kibera. Kwa wase confused na hiyo, unaona? Mimi ni King namba 8, yani kwa making wote mimi ndo namba 8. Unaona? Kwa making wote nasikianga. Sasa mimi ndo King namba 8.
Wewe ndio King namba 9.
Hata ukisearch hiyo namba 8 tu kwa making hapo utaona tu King namba 8.
Hapo sawa.
Hapo.